Kupoteza.
Mimi sijapoteza.
Tukianza Watanzania, haya tuendelee.
Mimi fresh, sina cha pole.
Pole kwa kupoteza, waambie Watanzania sababu ni ipi mpaka matokeo yametokea vile.
Kwanza sina pole yote, niko fiti, sijapoteza, nimepotezwa na majaji. Wenyewe pale wenye macho mmeona jinsi gani nilivyoscore na jinsi gani nilivyompiga. Kwa mimi kwangu naona yani wameamua wao kumpa mtu wao, mimi fresh, mimi kubwa nimeperform vizuri na Watanzania wameona kazi yangu basi.
Pengine mpinzani alikuwa anatumia mara nyingi jebu yake kukufukuza, kukuweza kutreni vizuri ili mradi uweze kukabiliana nayo na uweze kumfikia kirahisi.
Sikia, hakuna ngumi yake yoyote ambayo kwangu mimi ngumi nyepesi. Mimi yote mimi ngumi zangu zilikuwa zina speed na ngumi zangu zilikuwa zinampata. Umeelewa? Hakuna ngumi yote ambayo mimi alonipiga yule ambayo imeniingia. Au tuseme sio kuingia, yani kusema nini nilonipata. Mimi akipiga ngumi napiga ngumi zaidi ya tatu. Mimi sijapigwa, hajanipiga, nimepigwa na majaji full stop, nimemaliza.
Najma, unasema hujapigwa, umepigwa na majaji. Unadhani ulikuwa una nafasi ya kumpiga KO mpinzani wako, na kama ilikuwepo hiyo nafasi, ni nini kilichosababisha kushindikana kwa KO kwenye?
Sikiliza, KO inakuja automatic. Mtu hawezi kutrain kwa KO. KO inakuja automatic, yeye mwenyewe ametrain na ndio maana kwa KO kila anapotaka kuforce aanguki chini. Lakini pale nimeona jinsi gani nilivyompiga yule pale ngumi nyingi kama zote zilizompata. Umeelewa? KO inakuja automatic tu.
Jana ulituambia haupigwi na shangingi, imekuwaje leo?
Nipa mbona kanipiga mimi yule? Oh?
Ndio tuambie sasa,
Na mimi ndo nakwambia wewe, kwani pale hujaona kama mimi kanipiga yule? Wewe si umeona pale na umehesabu point, nani alopigwa? Au tuseme pale hujaona? Ulikopo ndo kanipiga majaji, hajanipiga yeye.
majaji ndo wamehesabu, ila
Najma, tuweke hili sawa. Kona ya mpinzani wako ilionekana kuwa na watu wengi, kocha wake wakina Stumai walikuwa wanampa midadi ama wanampa nguvu zaidi kulinganisha na kona yako. Hii inaleta taswira gani kwamba una uhasama na uwanja wa Kivita Gym ama kuna nini nyuma yake?
Kwa wao wenyewe labda wanachukulia hivyo ngumi vita, wanachukulia kama wanavyojiita vita. Mimi kwangu ngumi ni mchezo na sehemu yangu ya biashara. Umeelewa? Na ndio maana nimepanda kwa kujiamini. Umeona, na kwa confidence zote nikijua huu ni mchezo. Kama hao wamechukulia vita, wamechukulia kama ni ugomvi ndio vita, kama wanavyojiita wenyewe ndio wao. Ndio maana wamekusanyana makundi, yani makundi makundi wamejikusanya pale. Yaani kwa hawajiamini kwa mchezaji wao, ndio maana kwa rundo. Mimi pale niko na second yangu wawili tu. Tuka tunajiamini na kweli umeona kazi nimeonyesha, mwisho wa siku majaji wametupa chini.
tuambie sasa, baada ya hiki nini kinafuata kwa Najma?
Mimi baada hiki nataka nirudi naye huyu huyu.
Asante.
Enough.
Aishi mpaka ishe.